Lakini why ilifika mpaka mambo ya kuunfollowiana, mpaka mambo ya nini? Mimi nilikuwa niko okay kabisa.
Oh yeah.
Nilifanya show yangu ya homecoming, nakumbuka Mbeya.
Mbeya. Yeah.
Nilifanya show ya homecoming, mimi nilitumia hela yangu mfukoni. Nikaandaa show. Kumbuka show ilikuwa ni ya bure. So ilikuwa like nimefanya kwa ajili ya watu. Nashukuru Mungu watu walikuja wengi, my brother Diamond alikuja kunisupport, walikuja wasanii wengi. Baada ya hapo akawa na show yake pia. Lakini akapost show yake akaandika hii show watu wameipa na kiingilio, sio mkutano wa hadhara. Wakati mimi naona sina tatizo, sina ugomvi. Si unanielewa?
Yeah.
Unanielewa si ninachoongea?
Yeah.
Yeah.
Yes, sasa ukiandika hivyo mimi nishatoa hela, watu nimefanya kwa ajili ya watu wangu, lakini unaenda unanikejeli. That's very bad. Lakini mimi napigania kitu cha kwako wewe. Alafu eti wewe ukanirekodi mimi. Una plani ya nini? Si unanielewa? Nilijua na by the time nimejua nikaamua kuchill. Nikaona okay, I'm fighting for someone ambaye pengine ana plani zake.
Kwamba anakurekodi.
Lakini pia character yake by that time haikuwa ilipofika labda right now. The siku zilivyozidi kwenda nikaona vitu vingine vinabadilika ambavyo sasa viko serious.
Oh.
Watu ambao labda niko nao ukiwatukana direct. Kwa kama wewe ulikuwa unapambana, ulali, unapigia simu viongozi, unataka tu mimi mambo yaniharibikie. Afu angalia wewe sasa umefanya nini? Umefanya kitu gani? Nini ambacho ulikuwa unakipigania hapo, unapigia watu na wewe umefanya kitu gani? Point yangu mimi ndio iko hapo. Na sio kwamba eti kalipiza akasema kalipiza, no, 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 no. Ni issue ya ubinadamu. Ni issue ya, na mimi nilivyoposti ukiangalia sijasema serikali njoo muangalie, mumchukulie hatua au afungwe. No, no, no. Nimemwambia omba radhi kwa kosa ulilolifanya. Kwa sababu mimi niseme kitu kimoja ni kwamba ujue licha ya vitu vyote hii dunia sisi tunapita tu.
Oh yeah.
Magari, sijui umaarufu, mwamba tutauacha. Kwa ukishakuwa na roho ya kibinadamu, unahisi ni alama nzuri ulioacha. Unahisi kumkomesha mtu ukisema sijui nitakufunga au nitakupoteza, unafaidika nini? Let's say mimi niko jela au nimekufa, wewe unafaidika kitu gani? Kwa sababu sisi wote tutakufa. Ila pointi yangu ya msingi ni kwamba you have to be real. Umesema nini? Umefanya nini? Kama huna la kuongea, kama huna neno samahani, kama huna kujua ulicholifanya ni baya, ni bora ungenyamaza.
Oh yeah.
Yes.
Kwani kwamba kuna moja kati ya tattoo, jamaa ambaye ana deal na tattoo, una mpango wa kuchora tattoo ina herufi P tu
Ah, no, no, no. Mi na tattoo moja imeandikwa blessed. So I don't know my next tattoo itakuwaje.
au tayari umeshaichora hiyo?
Na ndo upande ule ule alafu.
No.
Eneo lile lile.
No, mi na tattoo moja ndogo na tattoo yangu yenyewe kama mtu kaandika na peni.
Ile ile tu kama ambayo tunaweza tukaweka pia hapo hapa. Kwa sababu hiyo blessing.